Tuingie hapa ndio kwangu sasa, tumefika officially. Naona venye ni kuzuri, niko na wifi, kuna TV, kuna kila kitu yenye unaweza pendezwa naye.
Naona umejipanga.
Nimejipanga sawa sawa, hapa ndio kwangu.
Hapa ni kwako.
Maisha ni mzuri. Mimi nikiwa na wewe hakuna wasiwasi. Tunaweza kaa hapa tukitulia kidogo.
Okay.
Ah. Sasa mimi nakupenda sana kama ugali na matumbo.
Ah. Ah.
Si ndio? Nakupenda sana.
Ugali na matumbo babe.
Kwani vibaya? Ndio sasa ndio nakupenda.
Ai.
Yaani umenifika tu hapa. Unaona ukinishika hapa hivi na kufeel tu, yani nasikia tu moyo sijui unadunda dunda tu juu ya furaha yako tu.
Hata mimi nakupenda eh.
Eh, hadi unanipenda?
I tall, dark and handsome.
Unakaa yani katoto kadogo tu, ona tu venye uko. Eh, na hii ngozi yako kwani wewe uliumbwa kweli ama ulifanyiwa aje?
Naona venye sasa tutaleta mali safi.
E, mali safi bana, ona black na brown. Katoto katakuwa kazuri. Eh, nakupenda. Kwangu ni hapa.
Babe, nataka kunywa maji.
Maji.
Eh, nisaidie kikombe nikunywe maji.
Kikombe. Kikombe. Ah, nilikuwa nimesahau hapa sinanga kikombe. Acha maybe tutumie jug.
Naona kikombe.
Eh.
Hey, jug.
Nikuwekea hapa maji.
Hapana. Hey, jug.
Hauwezi tumia jug.
Ebu songa hivi.
Eh.
Uko sure una kikombe huko?
Hakuna kikombe hapa hivi. Kaa ni jug ndio iko tu. Kwani wapi unaenda huko? Na unafanya nini huko?
Ni kikombe nakupea. Uko na vikombe huku.
Umejuaje iko huko tena?
Uko na vikombe huku, nashangaa hujui aje na ni kwako.
Ni sawa, maybe nilikuwa nimesahau.
Uko na vikombe kwa hii nyumba yako.
Nilikuwa nimesahau. Unajua wanajisahau saa zingine ziko. Ni venye tu nilikuwa nimesahau kidogo.
Eh.
Zinakuwa niko na vikombe ni venye hazionekani huwa zinajificha saa zingine. Ni kama ziko na mashetani ndani yake.
Hebu si uweke kama vitu.
Kamuvi. Ah, kamuvi ni mara moja.
Eh, remote sijui iko wapi. Hebu angalia.
Acha nikuwekee remote uone movie. Nataka nikuonyeshe movie nyingine ya Kenya. Umeona movie ya Kenya? Ngoja nakuonyesha remote.
Niki nione.
Acha nikutafutie remote iko wapi nikuwekee.
Kwani iko hapo? Sinafaa tu kuwa hapo hivi. Kwani wewe unaweka wapi?
Niliweka hapa. Huwa naweka hapa hivi.
Hai, uko sure wewe unaweka hapo?
Ni hapa, hata ndio nikikujia ilikuwa hapa hivi. Niko sure mi akili yangu iko 100% clear.
Ai.
Ilikuwa tu hapa hivi hivi.
Ai. Remote babe.
Eh?
Remote inakuwaga hapa babe. Ndio hii.
Na kwani unatoa wapi hizi vitu? Unajua ni kwangu lakini unajua wanaume hatujuangi penye vitu ziko. Ni bahati mbaya lakini wewe nielewe tu. Unajua mimi ni mwanaume nachanganyikiwa kidogo. Lakini usijali.
Lakini hapa ni kwako.
Ni kwangu ni confusion kadogo. Hizi vitu ziko hapa zote ni zangu. Kwanza hii TV unajua nilinunua wapi?
Ni wapi?
Gikomba.
Eh.
Eh, na ni kubwa, unaona inaitwa Sona. Unaona venye maandiko hapo hivyo. Na si sona moja, usidhani ati namezanga ni sona moja.
Eh.
Eh, unanipenda lakini najua unanipenda.
Eh, kupenda naye nakupenda.
Eh, nataka tuone hapa
Na pia napenda watu wanasema ukweli.
kama mimi, si ndio?
Eh, kaa wewe.
Mimi nakuanga clear, akili yangu inakuanga tena nasema kila kitu. Yaani inafaa ni trust venye inafaa. Eh.
Sasa maji sijui imefanya nasikia kwenda washroom.
Washroom.
Eh.
Na choo zako sijui zinakuanga na tumepita kwa choko zinakuanga na kufuli.
Key iko wapi?
Sijui ki.
Basi. Si nitafungua tu.
Ki. Ki. Eh. Unataka ki?
Eh. Key ya washroom.
Ilikuwa hapa hivi. Ah, mama tena uko nayo.
Haujui kwenye iko?
Najua si ati sijui hapa ni kwangu, nitakosaje kujua na hapa ni kwangu?
Acha nikusaidie. Key ya washroom inakuwaga tu peke yake, inakuwaga moja. Ndio hii.
Na kwani unajuaje penye vitu zote ziko?
Usijali, mi najua mambo. Amesema hapa ni kwako.
Si hapa ni kwangu, kila kitu ni hapa ni yangu, hapa ni kwangu. Lakini sasa nashindwa unajuaje hizi vitu?
Ah, okay. Kuja unitolee. I think hapa kwa height ndio utanisaidia.
Shika ndio hii. Vile najua penye kila kitu iko lakini nakuanga na ugonjwa wa kusahau. Inaitwanga sijui amnesia. Umeisikia?
Nilijua tu kuna macondition hazieleweki.
Si ma condition ndio hiyo hapo hivyo ufunguo. Kuna kitu kingine tena unataka kweli si nini nataka?
Haya, tishu.
Tissue. Ah. Tissue nayo si ndio nimetumia tu asubuhi ikaisha asubuhi. Hiyo nayo ilikuwa imeisha kusema ukweli.
Hauna tishu ingine kabisa.
Sina hata kidogo.
Hey.
Ah.
Sasa hata mtu akitafuta hizi pata hata kidogo ya kutumia.
Maybe uende uchukue yenye nilitumia kwa choo asubuhi.
Hey, seriously?
Si ndivyo, si iliisha yote, sasa nitafanya aje?
Kwa sure hauna tishu kwa hii nyumba.
Haiko. Ni asubuhi tu nilimaliza. Kwani ama tena Ha?
Unaekanga wapi? Unaekanga wapi tishu?
Sana.
Sasa unaweka aje tishu kwa mitungi na vyombo? Kwa sure.
Kama haiko inakuanga hapa hivi. Hata unaona haiko hapo, nimeangalia haiko.
Okay.
Ha.
Kuna tishu kubwa sana ndio iko hapa. Na imeishi kuwa hapa for the past 2 years.
Na kwani
Unakuwaga na tishu kwa hii nyumba na wewe inawekwa hapa.
Na kwani wewe unajua kila kitu penye kwa hii nyumba penyewe, kwani wewe ni nabii ama nini? Kila kitu unajua.
Hey, Sam. Sam, just be honest.
Ama umai kwako mara nyingine na sijui.
Sema tu ukweli.
Hmm?
Hapa ni kwako ama si kwako?
Si hapa ni kwangu.
Si kwako. Nataka nikwambie ni kwa nani?
Si uniambie kasi kwangu.
Ni kwa Wambi.
Ah.
Najua hapa ni kwa Wambi, nimewahi kuja hapa na si mara moja, si mara mbili, nimewahi lala mpaka hapa. Yaani hata wewe unanibeba ufala. Hadi picha ya Wambi ndio yuko tu hapa.
Kwani na ningejua ni lakini hata unajua kila kitu penye iko, lakini kama ndivyo umai ni amai kupiga mechi na yeye.
Mimi usiniulize maswali za ujinga. Mimi nimekusaidia tu kujua kwenye vitu ziko kwa hii nyumba. Mimi sijasema nataka maswali. Ya bora mimi nimekuambia kwenye vitu ziko. Ukipeleka dem mahali kwingine, ukiomba keja, enda kwa hiyo keja, usorore vizuri, ujue at least vitu zimewekwa wapi na wapi.
Ah.
Sawa sawa?
Ah, sasa leo ni
Alafu peleka demu hata kwa keja iko mbali. Mimi naishi tu hapa hivi within, wewe unanileta kwa keja ya beshte yako mwenye anaishi hapa hivi around mwenye namjua.
ndio maana unakaa tu familia tu. Lakini sasa serikali hivyo, mimi hata sina shida kaa ni hivyo. Tunaweza kaa tu hapa tufanye mambo.
Ungesema tu kweli hata ningekuita kwangu. Ungesema tu wewe ni ule mtu wa kutangatanga wa kwenda ku
Ah. Unajua kale kauoga niko naibu ati utaniweka uanze kuniambia, "Oh, I feed you, all men are dogs." Sijui nini na hata nikuja tu kwako mara moja tu.
Si bado ni aibu umejieka unanileta kwa nyumba ya wenyewe na mimi najua unajifanya ni yako. Si bado ni aibu umejieka.
Ingekuwa unajua sasa ungejua haingekuwa aibu, ni venye tu ni bahati mbaya unajua.
Eh? Sam failure.
Lakini sasa ni sawa tu.
Sasa mimi fanya hivi, wacha nichukue tu bagi yangu niende.
Usiende, si unaweza nipia tu kamoja.
Ah ah.
Nataka kamoja.
Ah ah.
Hata kama maifanya na yeye, ajangu sio kufanya ati atumai kwa na yeye. Ni mimi si kitu. Hurumia.
Achana mimi Sam.
Mimi ni yatima wa kutu.
Usinifanye nipige nduru.
Mimi ni yatima wa kutu bana. Si
I don't care. Niache niende.
kamoja tu. Sasa ni venye hata nilikuwa nishachemka.
Jipange, jua kuongelesha madem, jipange ndio uanze kutafuta ama utafute wasichana wenye hawana kwao, uwadanganye hivyo.
Nishachemka bana. Vitu zangu zishachemka bana.
Ingia ingia kwa maji. Kuna maji hapa hivi ni mengi, ingia ndani ya maji usinisumbue.
Sawa, acha niweke msolombo ndani ya maji. Ingine hata sitaileta demu kwa mtu tena. Hii kitu imeniuma na alijuaje? Kila kitu anajua. Hadi karibu nidhani yeye ni overseer, anajua kila kitu. Kidogo nidhani ako na macho ya ndani, anaona tu penye vitu ziko. Kumbe amai kuja huko amegongwa gongwa. Acha aende.